Ibra, vipi bwana?
Shwari dada, habari yako?
Safi, bila shaka umeenjoy.
Sija enjoy bwana.
Enjoy vipi?
Choma.
Umechomaje?
Ah, nimechoma. Sina kitu ambacho nimekiona special kwangu. Yaani nilijua kwamba acha twende tukaangalie kile ambacho wao wenyewe walikuwa wanadai kwamba haitatokea dunia tangu iumbwe. Lakini ni tofauti kabisa. Ubunifu 0 kilometa wenyewe wanaita.
Kwa nini zero? Mbona mimi nimeona safi tu?
Yaani ubunifu ni 0 kilometa kama Ahmed Ally anavyoagizaga gari kutoka nje. Yes.
Kwa nini? Hebu niambie wewe ulitarajia nini na umeona nini?
Nilikuwa natarajia kwamba nitakuja kukuta tofauti, ila vingi sana, vingi ni copy and paste. Yaani vitu ambavyo wameviona tarehe 10 wakavihamisha tarehe 12. Ni vitu ni vingi tu, hata wewe mwenyewe ni shuhuda, tumeona.
Ah, mimi nimeona vitu vizuri, labda ungeniambia sasa hiki na hiki na hiki wamekopi kwetu.
Kwanza wakumbuke kwenda kutoa yale majani majani yao pale, wasio wakaendelea kutuchafulia uwanja. Miundombinu hii tumeitengeneza gharama zetu, ujue wa Tanzania. Waondoe yale maboga sio manini. Kuna mtu katoka kwenye kia Mungu Yanga hii.
Katoka kwenye nini?
Kwenye boga sio ni boga sio ni nini, rafiki yangu anatoka basi vazi zilizopigwa foili za chips za kufungia chips tofauti kabisa na mimi nikajua kabisa idea. Oya Mbosso muache Mbosso awe Mbosso tu. Alafu inaonekana Yanga target yao ilikuwa Mbosso, sema walichelewa.
Kwa sababu gani?
Mbosso unajua ameenda kuimba kimahaba, sio kipesa, na Mbosso anaitamani sana Simba siku nyingi kuja kuimba. Lakini wasanii wote walowaleta ili wapiku tu show ya Simba. Ile show haiwezi kutokea. Yaani Mbosso hawezi kuzaliwa mara mbili. Mbosso anabakia kuwa huyu mmoja, na Mbosso ndo yule alokuja kufanya tamasha la Simba juzi. Hakuna kitu ambacho wamekifanya kwa kifupi. Yaani sijui nizungumze kitu gani. Unajua mimi juzi wametucheka wakasema kwamba tamasha letu sio limepoa, lakini nikagundua kumbe sisi tu the best kabisa. Yaani the best. Na sisi ule ubunifu tunaubeba kama ulivyo. Tamasha ambalo tumelifanya msimu huu huwezi kulikuta msimu unaokuja. Ndio maana akasema kabisa Ahmed Ally kwamba sisi tushamaliza hili tamasha, lakini hata tukiambiwa tamasha kesho linakuja na sura mpya na kila kitu kitakuwa kipya. Ndo hao watu tuwafundishe, kwa sababu ndo wameiga. Kwa tunajua wenzetu si tamasha la pili si la tatu, kwa hiyo bado wanaendelea kuomba Mungu. Sisi tamasha la 16. Yaani unazungumza watu ambao wana experience. Kuna vitu vingi ambavyo sisi wenyewe tunajua tunajidali navyo, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba tumeona matamasha yote. Kinachofuata basi ni Ngao ya Jamii tarehe 16, kwa sababu hiki ndo ukiona matamasha yameshafanyika, maana msimu mpya ndo unaenda kufunguliwa. Kwenye pichi nikiangalia basi ndo kama yale ya juzi nilosema kwamba tusubirie hiyo tarehe 16 yenyewe itaongea. Wazalamu wanakuambia kidile mwali kivika.
Maana yake ni
Wewe elewa tu, au kamtafuta Mzalamu yoyote, Mzalamu si upo, Mzalamu wa Simba.
Si ndio umeongea tafsiri hapo?
Mimi naijua, ndo wangasemaje? Huu mji umetawaliwa na Wazalamu. Hii clip pia wataisikia, wanaweza wakakuchambulia hata kwenye comment kule. Lakini kwa kweli sina kitu chochote ambacho nimekiona special. Yaani sijaona
hata mechi hujaona walivyobonda mwingi ile kuwa mtu.
Bandari iko nafasi ya 8 kwenye ligi ya Kenya.
Kuwa mtu
Gor Mahia ni nafasi ya pili ambao bingwa kule ni Polisi ya Kenya. Kwa hiyo huwezi kusema, unajua Gor Mahia imegonga sana pasi juzi. Yaani ni ile tu kwa sababu watu labda wengine wanaangalia mechi kwa sababu ndio hivyo. Lakini ukiangalia mechi ya juzi na mechi hii ni ukweli ulio wazi kwamba Gor Mahia ilikuwa best sana kiwanjani. Hata Simba mwenyewe kuna wakati mwingine tulikuwa tunaona wale watu wanakuja. Yaani ni ule ubora tu wa wachezaji wetu kwa sababu tayari sisi. Alafu mbaya zaidi Simba siku ile hatujacheza kwenye pattern ya timu. Yaani hatujacheza kwenye pattern ya timu, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Acha wakuu hiyo tarehe 16 ndo tutakuja kuonyeshana umwamba.